Tunayo changamoto ya hiki kivuko. Wakati wa kivuko inapofika mvua inanyesha, panakuwa pamefurika maji kiasi kwamba wanafunzi hawawezi kupita wenyewe. Na pia kivuko hiki kimekuwa na wanafunzi wengi sana wanaosoma shule ya msingi Miembeni pamoja na sekondari ya Msamala pamoja na wanafunzi wanaokwenda kusoma shule ya sekondari iko shule ya Tanga. Kwa hiyo hawa wa shule ya msingi wakati mwingine tunalazimika sasa, mvua maji yakishajaa tu tuwanyanyue migongoni, tufunge vitenge vyetu. Wanawake wana baba wanakuwa kwenye safari zao. Sisi wanawake ndo kazi yetu kuja kubeba watoto hapa mtoni. Tunafunga vitenge vyetu humu, tunafunga na huku chini ili maji yasitusukume, tunavusha watoto. Na unapofika muda wa kurudi shuleni tunatakiwa tuje tuwasubiri hapa. Tunakuja kuwasubiri, tunawavusha, tunarudi nao nyumbani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Huu ni mwaka sasa sijui wangapi. Wenyewe tulikuwa tumetengeneza daraja kwa awamu ya kwanza, Mheshimiwa diwani wa viti maalum Wasia Chakwera alitupatia mabanzi, tukaja tukatengeneza hapa, tukawa tunapita, lakini akachukuliwa na maji na daraja liko kule chini. Tumetengeneza zaidi ya mara tano, tumefika mahali tumeshindwa. Na ndio sasa tunakuomba mwenyekiti wa mkoa wa chama, yani tunaomba, yani kwa maombi haya tumechoshwa na hii hali ya hapa, tunaomba ulipokee.
Pia TARURA tunawaleta hapa wasema kabisa.
Tuwaleta TARURA hapa pia, tulikuja nao hapa, walikuja wakatuambia kwamba hii barabara ni kama vile haipo kwenye mpango kazi wetu, kwani si mnaweza tu hata jamii mkafanya tu mkajichangisha changisha wenyewe mkafanyeje mkajenga shule huko, yani kama dharau dharau fulani hivi ilikuwa inafanyika. Sisi kama wananchi tukalichukulia tu hivyo, tukaona hatuna pa kusemea tena, tumebaki kwa sababu tunasema, lakini bado miaka inaendelea, miaka inasogea, hali ni ile ile. Kwa hiyo TARURA toka walivyotoka wakatuambia kwamba yani subirini tukaangalie kwenye nani yetu, kama hii barabara ipo tutashughulikia, lakini kama haipo taangalia cha kufanya wenyewe. Kwa kweli hicho kitu kimetuchosha sana, na wakati mwingine chama mnatupatia ugumu wa kufanya nini, wa kufanya kazi. Na naamini hivi, endapo kivuko hiki kikatengenezwa, balozi wa shina namba 10 sitakuwa tena balozi, natamani kuwa naam.
Naitwa Raheli Mwambungu. Changamoto tunayoipata hapa kwa kuvuka kwenda shule, maji huwa yanajaa na wanafunzi wengine huwa wanazama, tunapata shida kuvuka.